Mimi huwa nahubiri injili za kubadilisha ufahamu wa watu. Zamani nilikuwa sinyoi ndevu, nilikuwa na nywele nyingi sana miaka ya 90 na zikawa nyekundu. Alafu nikitaka kununua nguo naenda nashonesha suruali au suti, nashonesha nguo nyepesi nyepesi. Nikaenda Uingereza, kwanza kwenda Ulaya mwaka 96 nikaenda. Nilipokuwa nikihubiri London pale, nahubiri, nahubiri, watu wanafurahia, wanafurahia, wanafurahia. Mwisho unaruka juu, unafanya hivi, kusikia suruali hiyo ya makolija hiyo poswa. Nilikuwa nahubiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Suruali imeshachanika na ujumbe unapotea. Nilipoteremka sema ehe. Watu wakanifuata wakaniambia, the way you preach, unahubiri vizuri sana, lakini una problem kama mbili tatu. Nikasema nina problem gani? Ya kwanza, unavaa kolija. Ya pili, hunyoi nywele, unaonekana mzee kabla ya wakati wake. Ya tatu, unapohubiri hurejei familia yako, maana familia kwetu ni kitu cha muhimu sana. Na unaweza kushangaa hata mchungaji hajui, hata mke wake humjui, hatembeaki na mke wake. Ukisema mke wako yuko wapi? Yuko wapi? Kumbe yuko hapa. Yeye ametinga tu tai, yeye mke wake ndala za pinki na kijani. Hayo mambo hayafai. Usiposema amen una matatizo, sema amen. Sasa nikaambia, sasa mimi kunyoa haiwezekani. Wakaniambia tutakulipia hela. Nikaenda kulipia, nikaanza kunyolea huko Ulaya, kunyoa nywele. Nikaanza sasa, nikatoka kwenye nguo za kushonesha, nikaingia kwenye mitumba. Nikitaka tu mitumba, nikitaka mitumba. Nahubiri Dar es Salaam pale Kidongo Chekundu, miaka labda ya 99 hivi. Nahubiri, nimetokwa jasho. Mtu mmoja nimemaliza akaja akaniambia, Pastor hongera sana, pole sana, sijui pole sana. Nikasema oh, natokwa jasho, asante. Sema unatokwa jasho kwa sababu ya suti uliyovaa. Nilikuwa ni mtumba, kumbe nimevaa yale ya baridi, yale manene mpaka yana manyoya nyoya yale yana miba miba ndani. Nikasema Mungu wangu, kutokea sasa sinunui mitumba tena. Nilipokataa Mungu akafuta, tangu siku ile sivai mtumba. Nasema hata wewe hali yako unaweza ukaikataa na Yesu akapitisha. Sema amen. Hali ya kupangisha pangisha unaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya kuombaomba unaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya kutukanwa na kudharauliwa tunaikataa kwa jina la Yesu. Usiposema amen, una matatizo, sema amen. Haleluya. Unaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Unajua hatuwezi kumwona Yesu, lakini tunamuona Yesu kupitia watu. Ndio maana watu walikuwa wanasema walokole wamechanganyikiwa, washamba. Ni kwa nini? Kwa sababu mtu hata akiwa ana biashara nzuri hapo sokoni, akiokoka tu anaacha na biashara, anaacha biashara. Kila siku kwenda kushinda kwa mchungaji, tuko kwenye maombi. Ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga. Mtu ana meza za vioo alafu anazitoa anaanza kututu eti sisi tuwe maskini. No! Biblia inasema tutabarikiwa, na kanuni ya kubarikiwa sio kutabiriwa, ni kufanya kazi, ni kufanya kazi. Na Biblia inasema maombi ya mwenye haki yanafaa sana. Huyo mwenye haki akiomba kwa bidii, hata kazi fanya kwa bidii. Walokole ni wavivu. Saa 2 anaamka saa 3, amepaka mafuta, anaenda kwa mzee wa kanisa kuimba pambio, na anaota ndoto, akisikia nabii ametokea, anakopa hela akapande mbegu, lenyewe linaongeza ndege, wewe unakuwa maskini. Mimi nabadilisha. Wazungu wanasema I'm here to change your mindset, kubadilisha ufahamu wako. Kama ulikuwa unaelekea magharibi na kugeuza uelekee mashariki. Kama ulifikiri Bwana anabariki kwa njia hiyo, tunapinga kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza Yesu wetu hayumo kaburini, Yesu ametoka kaburini. Yesu wetu yuko hai, na kila kitu kiwe hai. Ndoa yako iwe hai, biashara yako iwe hai, afya yako iwe hai, kila unachokigusa kiwe hai. Sema haleluya, piga kelele, sema amen. Nabadilisha ufahamu wa akili yako. Niko hapa kukubadilisha, na Bwana akusaidie. Waulize watu wa kanisani kwangu, Nawaambiaga sitaki mvivu,